Talking of that, wewe ndio naweza taka kuuliza opinion yako. Hii Arbantone wewe unaionaje?
Iko bie manzee. You see, industry yetu bro ina grow, na anything that the kids yani wenye wako nyuma yetu wanaweza fanya kutry kujiendeleza na kutry kugrow, to support tu, to support tu na waendelee tu.
Yeah. Na kupay homage.
Kuna mali down the line wataendelea kugrow, wataendelea kujidiscover, unajua. But hao ni mavijana manze wametoka mtaani, msee anatoka Umo.
Yeah.
Huo kijana wa huo wa BW anatoka hapa Buru. Unaona ni mavijana tu, yani wanafaa tu wasapotiwe. Hii debate yao niliona kama kuna mtu alikuwa kwa interview anaulizwa, so what do you think about Arbantone? Anasema ati oh, ama vijana mbona wanatumia beats za majuu za nini? Zii. Ama vijana wacha wafanye tu kile wanaona inaweza wakolea, na along the way watafind tu yani nini wanafaa kufanya.
Yeah. Yeah.
Watafind nini wanafaa kufanya. Juu wametoka tu mtaani, ni mavijana wadogo. Mtu ako 19, 21. Mi sidhani kaa nilikuwa na hit song nikiwa 19.
Yeah.
Mtu ako na hit song akiwa 19, huo ni prodigy.
Yeah, ni msee.
Huo ni msee ako na kitu yenye tukiinaacha vizuri inaweza kuja inaweza fika mbali sana.
Yeah, inaweza fika mbali.
So me I'm in support of watoi tu wadu kile wanaona. Because at the end of the day, tumekuwa kwa industry time yenye nothing was happening yani. Tuko tuna the same artists, tuko tuna the same platforms.
Yeah.
But watu hiyo wametokelezea, waja tafuta, waja kisasi ya msee.
Yeah.
Unaona? Wajaamua tu wakae waseme hatuna uwezo. Msee ametafuta njia hadi wakafigure out we can record on phone, post it on YouTube, on TikTok.
Yeah. Hey, 'cause hiyo amenishtua jo. Hiyo mpaka unajua kile sio umefanya, naenda kuisikiza na big speakers, 'cause nimeisikizaga mara mob either kwa headphones ama ka volume iko low. Unajua time ukicrank kitu ndo mtu notice hii kitu maybe haijakuwa mastered vizuri ama lele ilikuwa recorded na simu yenyewe jo.
Quality. Bro, I think you need to get that kid here, man.
Times zimechange.
You know?
Yeah jo,
Ataenda kutafuta huyo kijana umpige interview, namjua.
times zimechange jo, na ikatokea ikakuwa hit.
Nilistuka unajua nilistuka juu mi meet artists wenye ni ma age mates wangu watu wako ma 27, 28, wenye msee anakuambia manze mimi sina do ya kwenda studio.
Yeah. Yeah.
Lakini ako na iPhone 8, ako na Infinix ya last year yenye imetoka November.
Yeah.
Adu shit nayo, apost content. Yani yameamua tu sina uwezo.
Yeah.
Na unajua hiyo ndio imekuwa state ya industry yetu for so long. Unapata msee anasema tu mimi sina uwezo.
Yeah, sina uwezo.
Unaona? Mimi by the way unaona hata hizo freestyle zangu za Big Baba, mimi niko nazishoot tu na tenje tu na iPhone.
Yeah, hiyo niko na cheki.
Because pia for convenience, kabla director kuja nishutie, ini niko na shoot na GDT tunaweka lyrics tunarusha. Unaona? Juu world ina move so fast.
Yeah, ina move fast.
World ina move so fast bro. Today you are 19, kesho uko 24 bro.
Yeah. Yeah.
So you have to know how to use and work with what you have to get what you want.
Yeah. 'Cause mi hata nini nilikuwa naambia, ilikuwa nani? Nilikuwa naambia Vince on the Beat that nilishtukaga sana kuona vile siku hizi mna record. Siku hizi vile mna record ni kuna ka mic tu kwa kona fulani, alafu una rap and this is good enough for nini.
The quality is imewekwa zile
Time yetu ilikuwa inabidi lazima studio ikuwe treated, 'cause mics zilikuwa zinachukua vitu hazifai kuchukua.
Soundproof.
unajua technology imefanya mics zime improve.
Yeah.
Kuna mic kama sahii, kuna studio nishaenda hapa Karen, iko na mic ya sotano 500K.
Yeah. Ah, oh, okay.
Hiyo mic ni so good, ni mic yenye nani wanatumia kina Drake, like wanatumia hadi sahi.
Yeah.
Hiyo mic ni fit, yani ukirekodi hivi ikiingia kwa hiyo comp, yani una feel wow, hiyo quality yani, yani hiyo vocal iko na power fulani, imejaa vifiti yani unajua.
Imechukua sauti. Yeah.
So technology imeimprove mbaya sana sahi. Record tu, hata nikikuja na mic hapa tuweke setup, tuna voice hiyo kitu na mixiwa tunatoa.
Na itoki ni kama room iko empty.
Na itoki ati nikaa, alafu pia engineering unajua pia wase wameimprove. Wase wanajua kucheza na mitambo.
Oh, okay.
Kuna plugins mob zina denoise yani hiyo vocal yani kabisa. Unaona?
Yeah, 'cause imekuwa hiyo ni nini fulani. Alafu sasa pia nini, kuna hii kitu vile unasema at some point ulifika ukachukia chuo. Na find it interesting 'cause nakumbuka kuna ngoma zako zilikuwa na watch na chiki, huyu msee ni msee unapenda chuo, bio, chem, unajua ni unabonga juu ya vitu nikaa wewe ni kachopi fulani.
Nikaa mi ni chopi mbaya.
Yeah.
But unajua kitu inafanya, unajua kusoma na hiyo process ya going through life in school ni two different things.
Yeah. Mm. Mm.
The academic aspect ya chuo ya unasoma upite exam na you have to live in school, unaishi chuo, unajua ni boarding, unaishi chuo.
Yeah. Mm.
Ongeza na hizo aspects zingine nimekuambia, mi nilikuwa chuo ingine yani jo, unaona hiyo ina affect sasa pia wewe morali yako na mbuku, unajua, especially for someone like me.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna wase wengine hiyo inakaga motivation, msee anasema, "Hey, nataka kusoma nikue," but unaona mi sasa nilifind passion yangu na love yangu in other things, in another field.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
So nikaamua acha nipursue hii juu naona yenyewe niko na future hapa na sikuwa wrong.
Mm.
Yeah.
Okay. 'Cause sijui kama uliona kuna hii clip ilikuwa ina go round online, ilikuwa huyu mse anaitwa Dame Dash. Unajua Dame Dash? Ule mse wa Jay-Z.
Demdash ule Rockefeller.
Alikuwa anasema ha understand vile chuo su ingizaga watoi pahali they stay away from the sun like for a very big chunk of their life. Afu anasema ati, "Have you ever noticed that jails, hospitals and schools all feel the same?" Ajua kusikuwa nimeangalia from your angle.
Hata nikikwambia vile uliniuliza kuhusu Kiroma, nilikuwa nataka kukwambia, nilikuwa nakula Kiroma ingine nikaa jela jo.
Yeah.
Haina difference hiyo samo tu like ni systematic nini yani, unajua. Jua una freedom pia, udu kile unataka.
Yeah.
You have kwa assigned yani time fulani yenye we ikifika 5 enda ukule, ikifika 5:30 kimbia enda class, ikifika 7:30 enda ulale.
Yeah.
Unaona like una work under a program.
Na usipofanya hivyo ni punishment.
Una work under a program, usipofanya hivyo kuna consequences. Hiyo na jela ni the same.
Yeah.
Ina difference. Ina difference.
Na hosi pia, 'cause like kuna hizo conditions za uko tu kwa building fulani very, yeah.
Bro, umekaa hivi mpaka jioni. Unatoka tu 5 minutes, mnaotajua sijui 10 minutes break, mnarudi. Ni chemistry, ni chemistry, ni chemistry, ni chemistry. Kuna msee nilikuwa naona anasema like Africa bado tumebaki tukisomesha wasee, tunasomesha wasee hizo vitu za tene zenye okay, knowledge is good, yani mi hata singekuwa hapa bila system, kuna vitu nimelearn from chuo.
Yeah.
But anasema walami ni kama walitupea education system yenye unageuka tu zombi tu fulani mwenye tu yani hata yuko rada. Sa hizo hao unapata wanachukua watoi wanafundisha mining. Msee anafika by the time ako 21 unaweza mpea tractor ingie pale atoe goro huko chini.
Yeah.
Sisi by the time uko 21 you can't do that shit, yani wezi.
Hawezi.
Unaona? So unabaki tuna play second fiddle to us. Tunapata huko wanasomesha watoi kulingana na line yenye unadai.
Yeah.
Ukiona by the time uko matini huko, ukiona hey, unataka doki nini, unaanza kusoma in line na hiyo. But unajua sisi unasoma tu vile itakupata huko mbele ndo itakupata.
Ndio itakupata.
That's why unapata hao hata development wise uendelea, wanaendelea, wanaendelea. Unafaa upate mtoi kama mtu by the time tuseme tuko 16 15 na msee anapenda tu kuhubiri bro.
Yeah.
Usi ni mtu tu mshaona anafaa tuende afanye theology.
Yeah.
Bado anang'ang'ana na biology ya what is a mouse, what is a cat, saa ngapi. Unaona? Msee kaa manze anapenda tu futa na mnaona huyu ako na talent.
Yeah.
Ni msee anafaa kuesha sign up kwa academy fulani, talent yake inakuwa nurtured. By the time anafika age yenye ni legal, msee ashapewa contract hapo, ako na McDo, anachezea sijui club gani huko, una get.
Yeah. Oh, na nini we mwenyewe nini after hiyo experience yako ya chuo, mtoi wako boarding ikifika that time?
Sidhani mjuni wangu jo. Sidhani, but hata kama ni boarding, nataka some boarding yenye conditions sika zenye nilikuwa.
Ka private fulani.
I have to consider a lot of things yani, unajua?
Yeah.
A lot. But pia sitaki mtoi wangu pia kwa tu ka lollipop fulani ati tu nimemlea sijui aje yani.
Yeah.
Ndalea tu wa junior wangu tu vile mzee wangu alinilea, minus tu hiyo pia kuvana ovyo ovyo.
Yeah.
Hiyo kuvana ovyo ovyo naonanga inakanga useless to a certain extent.
Yeah. So ushaanza familia ama bado umekashikilia unaenjoy youth?
Mimi bado nataka nikule kule. Acha nikule kule kiasi. Yaani hizo mambo za nimeona mamori wangu manzie wenye wameanza mafarm sahi bro. Msee manzi uko sijui 27 bro, unaishi kama msee sijui ako.
Yeah.
Like ni hectic sana.
Nilicheka sana, nilicheki kuna msee alikuwa ameset hiyo joke online.
Ati mtoi ni subscription, a subscription that you can't cancel. Na inakula, and it's a subscription ina get expensive with time.
Yeah, it's for life. Mm.
Inakula bro.
Yeah, 'cause unaanza
Mi najua kuna wase najua hadi maboya wangu wengine. Msema junior wawili watatu bro, yani maisha yake inakwanga tu ngumu. Maisha yake ni ngumu. Yani you have to worry about watu umeacha nyuma wamedishi, wamelala poa, umelipa rent nini.
Yeah. Yeah.
Juu mi hujipata kwa noma. Kuna time dobo unajua pia haijajipa titene.
Yeah.
Imeanza kujipa tu ma recently yani unajua. Tumekaa mwaka na hivi. Hiyo time ingine bro, mangori zenye nilikuwa nazo ningeimagine yani kaa ningekuwa ati nimeanza farm.
Yeah.
Sidhani hata ningeendelea na doba juu.
Yeah, ungeacha.
Unajua lazima usake. Huyu junior niko naye amedishi.
Yeah.
Amelala poa, amevaa, amenini. Wengine wa junior wao wameanza system bro. Huo msee anapigia nguo na head teacher sijui mara ngapi.
Yeah.
Fee.
Mm.
So kuna rent, landi ndo huyu. Fee ndo huyu.
Kuna fee.
So in fact naweza advice mavijana msiharakishe kupata wa junior ati hivi.
Yeah.
Kama ni kijana na unajipanga yani kuna kitu una chase. Kwa stable yani. Ukiwa stable financially hata kwanza familia ni way easy. Msichoche na ama content creator wanashindaga meza kila siku juu ball pia iko na do. Unajua kupata dumbo iko na engagement sana siku hizi.
Yeah.
So unapata toi wanaona that's the way to go. Uko 22 manzee, kimbiza ndoto zako, kimbiza kimbiza kimbiza, achana na mambo ya junior kwanza.
Yeah, achana stori za Kuzao ni lifetime commitment.
Noma.
Alafu pia sijui kama umenotice hii time tunaishi, kila mtu anataka watoi waende private. Na hiyo unajua ni tricky, 'cause private inakuja na pressure.
Ni tricky mbaya. Sinakwambia yani najua msee yani hiyo private nakagame mkimbiza mteke bro. Yani uwe the teacher na shinaga tu amemvutia. We fee fee fee, mtoto wako hajafanya exam hajalipa fee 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 rent rent fee.
Yeah.
Uko pia na mbusa hapo manzee, unajua sasa pia uko na mjuni, uko na gala. Lazima uchunge pia huo gala.
Yeah.
So uko na responsibilities tatu nne. Kama uko na junior wawili ni uko na responsibilities nne. Wewe yourself unajua pia bado azamani yani wewe mwenyewe pia uko na mahitaji zako. Unless you sacrifice uforgo.
Yeah.
Unafusikie fiti manzee, unafukue weekend inaweza fika uko na mbulu yako hapo, unaweza ona game. Una experience tu life, unajua.
Yeah, 'cause
Mjunior saa zingine unajua inazeeshanga pia msee, especially hawa mavijana. Juu responsibilities ni heavy yani.
Yeah, inakuzeesha juu unakuwa kabuda. 'Cause hata mufeel, sijui kama una feel the same, but mufeel ni kama buda zetu walijizeesha. Where I think hawezi feel the same 'cause haujafika. Ukifika by the time unafika ka 35 ka 40, uta look back ukumbuke by the time buda alikuwa anadu hizi vitu zote alikuwa in his 20s. By the time alikuwa anadu, alafu unashindwa huyu msee alikuwa anaishi kama msee iko 20s.
Alikuwa myang.
Walikuwa wanajizeesha 'cause I think ni mtoi anaweza fanya uzeeke jo na hujazeeka.
Ndo ni hiyo theory nilikuwa napea boy wangu fulani nikimwambia azae wetu vile yani azae wajeshi life, wameskim through life, wameskim through ile design.
Yeah.
Niko sure most of them yani wanagutukanga tu man, huyu mjuni wangu ako 24. Na unapata hata mi age mates wangu wengi, especially jiji sana sana, unapata mtu by the time ako hata 21, unapata msee bado ako kwao. 21, wewe ni mbigi bro, wewe hufai kuwa mtaani. But unajua sasa hiyo hesabu pia inafaa itoke kwa mzae wako kaa yako.
Yeah.
Yeye ndo by the time uko form 4 ashajua, kijana ashaanza kuwa mbigi, hufai kuwa kwangu by masaa fulani.
Yeah. Yeah.
Ashakupanga, ashakwambia okay, sasa unataka kudu nini wewe, ni hivi na hivi ni hivi na hivi, ashakuguide yani as a young adult. But au ustukia tu amelipa lipa, amelipa lipa fee, amelipa lipa fee, anastukia buda manzi ulimaliza chuo uko tu hapa kwangu aje tena.
Nilishakumalizia.
Nilishakupeleka system, unadu nini hapa kwangu, unaona tena inakuwa zogo.
Yeah. Yeah.
Wewe sasa pia wewe umestukia sasa, ongeza uko na hiyo confusion tena, umeongeza mjunior tena, umeingia kwa hiyo cycle tu ya mzae.
Yeah.
I think kunafaa kuwa na incentive ya kwambia ase hakuna rush pia na hii kitu, hakuna rush.
Yeah. Yeah.
Figure yourself out kwanza. Ufai kuwa na mjunior na uko na shida ya kulipa rent yako bro.
Yeah. 'Cause diaper ni expensive.
Ufai bro, ufai kukuwa na, unajua most of us yani unapata msee amestukia tu uko na mjuni. Juu pia wazae pia hao walistukiaga. Juu mi from my understanding mzae wangu nikalipataga bro wangu mbigi akiwa hata 25.
Oh, okay.
From understanding yangu 25 ama kitu kaa 23 huko.
Ndo mzee wangu alipata.
At least wako alitry. Buda mi alipataga mtu wake wa kwanza akiwa 21 jo.
Sasa ona.
Huyo msee akuenjoy life.
Huyu msee kuenjoy life. Kuenjoy, wewe umeskim through life tu yani.
Yeah.
Vile tu inakam. But unajua ndo nasema we're supposed to incentivize like these coming generations pande ya hakuna teke.
Yeah.
Kitu ina teke ni mdogo. Figure yourself out first. Unaona? 21 hata ujui unataka kudo nini for the next 10 years. Unaona? Na fujipange ndo by the time uko 30 hata ukisema maybe nataka kudo hivi na hivi, ulishajipanga, umejiset.
Yeah.
Usikuwa na uko na shida ya kulipa rent yako. Achana na mjuni ya kwanza.
So naambia se ka huwezi lipa rent usifanye ngono. Kwa sababu ngono inaweza leta mtoi.
Cheza na rada,
Shida ni inaweza leta mtoi ko oops.
cheza na rada. Unastukia.
Kamtoi kako hapo juu.
Sasa ndo nakwambia yani wazae wetu pia wangecheza na hiyo rada ya kutupeleka hadi na rada. Hayo unajua African families hadi upeleke hata na rada ya nginyo bro.
Yeah.
Uambiwi buda ukienda mangane mangane tu hivi hivi huko nje. Hizi ndo options uko nazo.
Yeah.
Consequences ndo hizi. Wachana ile ya system, ile ya system unajua ilikuwa tu mnapitia tu unit moja mbili.
Yeah.
But unajua mzee wako kana anaweza kalisha chini na kwambia buda, sasa unajua ni msee mbigi na manguna ni hivi na hivi.
Yeah.
Na wewe mwenyewe jipange hivi na hivi. Unajua hata kuna ma contraceptive manini.
Yeah.
At the end of the day manzi okay, sawa abstain ndio, lakini nyinyi mnajua, nyinyi mnajua.
Yeah. Hiyo kitu pia ni stress reliever. So I think niyo balance ya jo kupull out jo. Kama una pesa at least pull out game yako ikue.
Joke. Pull out that manze.
Pull up.
Yeah, jo. Yeah. 'Cause vile umesema hivyo imenikumbusha kuna kitu huyo best yetu huitwa Rapture husema ati kuna time amekalisha watu yake chini. Ati 'cause wameanza kuama, wameanza kufika dole. Afu akaanza kuambia unacheki saizi vile niko hapa. Ningekuwa huko nje kwa club nikienjoy life, lakini juu nilifanya ngono, nilifanya niko hapa.
Niko na nyinyi.
Saizi ningekuwa out there nikienjoy life.
Acha ni chizi.
So kuna hiyo nini ya wa junior, 'cause wa junior wagani ni life changing. Ni poa that umesema.
Na understand mimi mwenyewe na mniaju. So najua niko na mniaju.
Kama kuna miaji? Oh, okay.
So na understand na najua
Yuko how old saizi?
six.
6. Oh, 'cause nakuwa hiyo ndio alikuwa anatuchekesha hapa pia akisema ati ilifika time yeye ukaa chini hivi anasikia mtoi ile ps, ile ya diaper iko like, ah.
Anachoka tu.
Hiyo ni 30 bob hiyo.
Jo, hiyo ni pesa. Pesa imetoka.
Hiyo ni
Hiyo ni salasa imekutoka.
Yeah, jo. Iko nini?
mniaju Johnny, ni shapre ingine Johnny, shapre tu ingine kando yani unajua.
Yeah. So ni boy dem.
Ni nguna, ni nguna.
Yeah. Funny enough sisi wote juaga inaanzaga hivyo jo.
Really?
Yeah.
Huh?
Oh, si wewe kuanza hivyo, but wengi wetu inaanzaga hivyo jo.
Eh.
Especially ka if you are living reckless on these streets jo.
Manze jo.
Kwa sababu fanya unaangalia life in a different way. So,
Unajua, so unapata kuna responsibility nini.
Yeah, but wewe umekuwa buda jo ukiwa young jo, 'cause mi nilikuwa buda jo nikiwa 35 jo. Mi najua, yeah, jo, mi nilikuwa nimeenjoy life jo huku nje.
Wewe ulikuwa umekula kula bro. Wewe ulikuwa umekula kula jo.
Yeah.
Mi sasa unaona ndo nakwambia mi hadi jo mniajua hadi mwingi. Mniaju mwinengi jo, sioni hati hii masaa.
Yeah,
Juu ni responsibility ingine crazy.
Yeah, 'cause sasa ile time, 'cause wana getting more expensive. Itakuwa hii primo. So akiwa mdogo hii first time diapers ni expect kabisa, si ndio? Alafu inakuwa unakuwa unapata ka relief kidogo, alafu sasa anaanza.
Raima.
The more anaenda juu, the more expensive. Yeah.
Inaongezeka.
Seko more expensive than primo. Kole more expensive than inakuwa, yeah, ni life yako inakuwa ni need kabisa.
Unaweza chizi jo.
Yeah, but nini, pia nicheki kumekuwa na history ya maartist pia wako kwa hii generation yenyu. Nicheki hata pia Kali I think alibonga juu yake. Drugs zinasumbua watu sana. Alafu nimeona ukibonga juu ya social media, unafeel ka social media ina play a role in hapo kuput pressure on artist mpaka inabidi jo.
True. Social media unajua imeleta zile vitu hazikuwa like zinaonekana ama zikuwa rampant, zinakuwa rampant unajua. 'Cause sahii unajua niko accessible.
Yeah.
Sahii watu wako accessible. Sahii na unajua ma youth man wakaga impressionable sana. Youth man ataona atadu kitu juu breed amedu.
Yeah.
Unajua. So pande ya madre pia, madre pia mi feel actually madre na feeling inarudishanga industry yetu nyuma juu unfortunately unapataga imehanda some of our most talented.
Hiyo ni nakaga noma, unajua.
Mm.
But kila mtu na starehe zake, but mavijana manze, kama unaweza cheza tu chini, ujue tu vile unaweza jipanga, uko tu na discipline yako tu fiti.
Mm. Mm. Mm.
Isikuwe ati drain ina affect mboka yako.
Yeah.
Juu mimi najua personally, najua wase kadhaa wenye dre yani ime affect mboka yao yani.
Mm. Yeah. Mm.
Ime affect efficiency yako, ime affect vile hata utoi madoba.
Mm. Mm.
Juu huwezi kuwa na nini na salasa na uende utoe vidaa, na hiyo salasa inafanya usikie poa, unaona.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Na siku hizi pia vitu ni mob na ni very accessible, unajua.
Mm. Mm. Yeah, it's accessible mbaya.
So kama una discipline na ile balance, jo noma.
Mm.
So unaona sahii kuna wase kadhaa wana kama wanasema, unapata msee alikuwa maybe producer mnoma, msee alikuwa artist mnoma, but
Mm.
Yeah.
alikuja akaficha.
Mm.
Najua vitu kaa hizo, unaona.
Yeah.
So msee ajue kucheza tu na rada, especially kawe ni youngin, jipange manze, usione ati some of these things yani ndo the coolest things.
Mm.
Unajua sasa pia sio sanii, si unajua tunaimbaga tu, but watu hiyo wanaona Breeder si ameimba, alikuwa anasema nikipenga kinanchoma lips.
Mm. Yeah. Mm.
Na pienga sasa pienga ndo form, unaona.
Yeah. Mm. Mm.
Juu msee ameimbiwa huko maybe sijui kamnyweso ama ameimbiwa jaba nini jina ama whisky.
Yeah. Jina whiskey, eh? Yeah.
Moderation manze, moderation, jichunge, jijue, usifanye kitu jua roho unafanya, unajua.
Mm. Mm. Yeah.
Moderation na discipline.
Mm. Na ukiwa kwa hizo ma session, ushaendaga session kaa hiyo ile like kila mtu yuko juu ya mavitu mpaka wana hii afadhali ikae, acha tu ni Mm.
Unajua kama generation yangu sana wagameka dre mbele sana, unajua, cause it's like the coolest thing you can do, unajua.
Yeah. Mm. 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 Afu watu wanajidanganya inaongeza creativity, si ndio?
Unaona, but mi sijaitambua ati kuna kitu nafaa ni do ndo ninge stu.
Yeah.
Ninge stu nikiwa tu sober.
Mm.
Ka kuna form pia itajipa tu, lakini ka niko sober bado ndapiga shughuli yangu, unajua.
Yeah. Yeah.
So watu wanakuwaga na hizo ile unapata msee anaona
Mm.
saa zingine unajua maybe hata hutaki kula kiki nini, maybe ume maintain, but msee anaona juu umesema tu mimi niko busy, anaona wewe ni kama ni mtiaji, unaona.
Mm. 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 Mm.
Mbona unakata chain, mbona unakata chain, lakini ni moderation tu.
Mm. Mm.
Moderation tu na kujijua na kujua nini unafanya.
Mm.
Usikule pia ati sasa unakula kinguai ama una do whatever it is unatumia, whatever it is unatumia, ati juu ya pia pressure, ati juu ya shapre, ati maboy wako wote wanakaga, unaona.
Mm. Mm.
Juu moderation.
Okay.
Wase wengi, najua wase wengi sana wamepoteza form juu mtu aliweka dre mbele. Unajua dre inakaga na ni expe bro, ni expe sana.
Yeah, najua. Afu ni expensive, eh? Mm. Mm.
Kuna msee najua manzee anaweza kuvutia tenje, anataka tu thao.
Mm.
Thao. Si ati unataka kununua kiroma. Hii thao unajua nini unataka kutumia.
Yeah.
Na wewe ni msanii ulikuwa unatesa.
Mm.
Umeingia kwa hizi vitu sasa hata uimbi, ume fall off.
Mm. Yeah.
Unajua?
Okay. Alafu nini, vile umebonga juu story pia imefanya ni mkasija kuuliza the most weird place ushai perform ni wapi? Kwa saizi si umeperform outside Nairobi, eh?
Nimeperform places mob.
Mm.
The most weird place ni wapi?
Yeah, ama place like a promoter alikutolea zingine za ovyo na ni too far from home.
Weird in terms of yani like the location ama in terms of
Yeah. Hiyo location, alafu pia place memorable juu maybe pesa ilikuwa mzuri ama msee alihepa na pesa. Kuzuza wase kuhepa na do waga.
I think my most memorable performance ilikuwa Naifest.
Mm. Yeah.
Hiyo hata ni before ni blow.
Oh.
Hiyo time yani ndo that's the first time nishai perform ya wasee wengi hivyo.
Mm.
I think kulikuwa na wasee kaa maybe 6,000 7.
Oh. Mm. Mm.
Ukiangalia hivi unaona wasee hadi huko nyuma.
Yeah. Na wana vibe.
Na hiyo time hata ni Benzema alikuwa amenipeleka hiyo show.
Mm.
Na kitambo kiasi. Like hiyo show ilikuwa so memorable.
Oh, okay.
Alafu hiyo ndo time hiyo unajua nilikuwa nimetoka underground mazee show zenye tumezoea kuperformia wanaume.
Mm. Mm.
Unaperformia mandume wenzako wenye ni marapa pia.
Yeah. Mm.
Unakuja kumuuzia mixtape, yeye pia kuna mixtape yake, some exchange.
Asema to exchange. Yeah.
So hapo nimeona ndo hapo ndo naona mzee kuna magala. Kuna wapoa na ni wafisa mbaya.
Mm.
Naona hiyo time hadi hapo watu wa Gengetone waliperform, nakumbuka yani kulikuwa na so much love yani.
Yeah.
That's the first time hadi nime experience love yani on that scale.
Mm.
Juu kulikuwa na yani a lot of love, yani wasee walikuwa wanabambika na hizo ma performance. I think ni 2019.
Oh, okay.
Like end of 2019 hiyo time nimetoa Doremi.
Oh.
So walikuwa wamebuka sa Gengetone na walikuwa na mangoma big hiyo time, alafu walikuwa the hottest artist yani.
Yeah.
So kulikuwa kumechrome mbaya.
Na nini kuibiwa do ule msee alikuwa nafaa kulipa kulipa.
Kuibia do hizo ni vitu zimehappen. Hiyo inakaga kawaida, hiyo ni rite of passage yani. Kuibiwa do hakuna mnisa Kenya jaibi. Wote hadi hawa like us ni wabigi wote wanakuwa wameibiwa maziwa. It's just a Kenyan thing. Unajua we're just a corrupt society yani.
Yeah. Najua.
Unajua. Msee anaona kama naweza kutoka na nibaki na hii yote, mbona nisikutoke?
Yeah.
Kama naweza, unaona?
Yeah.
So ni kawaida hiyo ime happen a lot of times, especially in the past. Siku hizi lakini ni noma juu tuko na hizo mechanisms zenye zina allow for us kukuwa safe pande ya ni contracts whatever whatever.
Yeah. Yeah.
So ni ngumu sana kugeuziwa siku hizi. Then unaweza ijua tu show tu yenye nikaa iko na uso na iko na umbo wake, unaweza ijua, unaiangalia tu.
Yeah.
Manager akiangalia tu hivi anasema zi, tusiende hiyo janta, achana nayo.
Unacheki hapa. Yeah. Oh, okay. 'Cause kuna ile tu na Christopher alikuwa anatuambia shaikuwa kwa stage. Acheki msee iko na balance anaingia kwa ndai. Au hiyo time mnaroga, hawezi stop.
Christophe. Alikuwa
Walikuwa na kina Kali,
Walikuwa na
nadhani
yeah.
kali.
anarudi.
Walikuwa na kali wana perform we be happening. Wanacheki ile msee iko we be living.
You believe it?
Msomo watoka tu hivyo nikaenda hivyo.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
Yeah, so hiyo waganidi. So hii beef ya Kenya na TZ, kwa nini ulifeel ni kama atakuwa involved?
Unajua ili happen time nilikuwa natoa freestyle zangu za weekly na nilikuwa tu zone, nilikuwa lyrical yani.
Yeah. Yeah.
Ni kama mwizi anapigwa mob justice alafu unapita hapo na pia umejam tu, alafu ni kama mwizi ashaikuibia before. Unaingilia tu hata hujui nini inaendelea.
Yeah, unakanyaga.
Unakanyaga, unaona. Nika feel tu, well, I mean, like a lyrical space yani, unajua.
Yeah.
Nilikuwa nimefika ka episode, mimi hapo nilikuwa nimefika episode ka 6.
Yeah.
Nikitoa tu freestyles weekly. So kuna time nilikuwa nimetulia tu kejani na after niliona Kale amepost hiyo kitu. So what happened ni wasee walikuwa wananitag.
Yeah. Oh, okay.
Wasee walikuwa tu wananitag, "Breeder mazee, ama rapper TZ sijui wameanza kuleta nyoko nyoko nini." Mimi nikachangamka tu nikaona sina feel lyrical. Alafu nilikuwa naona off of that debate, unajua ilianza a whole debate on like which country has better rappers, better MCs.
Yeah. Yeah.
Na mi hiyo debate imekuwa for a while, nimekuwa places wase wanasema wana feel TZ rappers kuwa wanoma.
Yeah.
Ukiuliza kwa nini, wanakuambia ati ase wanaimbanga na Kiswahili inaeleweka, ati Sheng sijui ni nini. So nashindwa, kawe ni msee unataka kujudge an MC, why are you using like linguistics kujudge a dope MC?
Yeah. Yeah.
Hadi kwa freestyle ya kwanza ya TZ nilikuwa naita FTZ rappers, nilikuwa nasema Sheng this, Sheng that, hiyo ndo lugha ya wajanja.
Yeah.
Linguistics si kitu nitatumia to judge a rapper.
Yeah.
Una get? So mi nilikuwa na present my point of view, but sasa juu mi ni rapper, sitaenda online nianze kuandika vitu refu ati ya unajua si ati mnasema marapa wako chini juu ya Sheng nini. Nikaona let me put it in a song. Acha ni rap, si mi ni rapper, sioni kazi yangu, mi si ni MC.
Yeah.
Ndo nikatoa hiyo nini ya kwanza. Hata squat nilikuwa nimechapia na Tina Kali ama nini, mi nilitoa tu yani, nikazoza. Nikaona nimetoa kwanza, sasa kabonga bonga. Nilikuwa tu nasikia kurap, nikatoa ya pili sasa.
Yeah.
Juu after nitoe nikaona kuna jamaa fulani anaitwa Mwijaku huko TZ, alikuwa amechachisha mbaya ati nyi marapa wa Kenya mbona mna?
Yeah.
Unajua lakini hawa TZ pia wanakaga na mbaya mbaya kiasi juu they never reciprocate hiyo love si wapea.
Yeah.
Ukipata yani wanajipendaga. Juu wao hujipenda. Juu yani industry yao vile iko.
Yeah.
Wao safeguard yani whatever they have to offer. So unapata hata wasikizi doba zetu as much as sisi tunasikiza zao. So na hiyo provocation tu kiasi ni tuliona nikaa tunachachishia.
Yeah.
Walikuwa wanajidefend mbaya wote walikuwa
Yeah, 'cause wamezoea from hii side yetu ni love tu.
ni love tu. Unaona? So nikatoa gadi ya pili pia. Iko tu lyrical exercise yani, nothing personal.
Yeah.
Alafu hii time ukirelease hizi vitu ni in between recording the album ama tayari uko ushamaliza album inamastariwa?
In between recording the album. In between recording the album and in between releasing my freestyles.
Yeah. Yeah.
Juu after nimalizane na hiyo TZ, nikaendelea nikatoa freestyles zingine nne. Zilikuwa zinaitwa Big Baba Fridays.
Yes. Si nilikuwa nakwambia vile nani anaitwa nani hicho, like Ruby alikuwa ananiambia hiyo design, like amechekia journey yako na imekuwa ikimuimpress sana, like from huo msee wa kabla ya kuosa to Big Baba. Nasema jo, it's like anasema unaweza tumika kama example ya kuonyesha wase like dedication.
Na commitment.
Kuzoja pia lazima kuwe dedicated to the craft, kurelease nini every Friday, hiyo lazima ichukue.
Lazima.
So nakwaga mse, what sort of rapper we ni? Mse wa kuandika tu alafu beat ikikuja itakuja, ama every time una write lazima write to the beat?
Anything goes, eh? Anything goes. Juu unajua mi kwa battle rap.
Yeah.
So naweza freestyle, like nikisikia tu beat inaweza hapa tu, tuna go off the top, yani inaendelea.
Yeah.
Ama naweza kuwa maybe nilikuwa na feel kuandika. Juu pia nakwambia nilikuwa poet, nilikuwa naandika kama poems, mashairi.
Yeah.
Naweza tu kuwa nimeandika na feel, na hii beat inaingiana na ile rap nilikuwa nayo ama ile kitu nilikuwa nimeandika. But huwa na prefer sana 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 ku create tu spontaneously. Like kitambo nilikuwa naandika sana before niende stu nini. Siku hizi na prefer tu yana na kama hapa hivi tuko na beats, we just create. Na hiyo ndo ilikuwa ina happen mostly na hizo freestyles, kwa tu spontaneous.
Yeah.
Nakumbuka, si nataka ku freestyle na beat ya Mickey Train. Metro boy hiyo beat to record sahi. Nataka ku freestyle na ile beat ya 50 Cent in the club. Ika hiyo beat tuende nayo.
Yeah, ina make sense. Because I think nani, kuna mtu kwa tunabonga naye hiyo story kwa tunasema I think the reason why music hip hop ya saizi hapa Kenya ni more musical because wengi wenyu mna record to the beat, hamkui mmeandika, 'cause studio si kama kitambo. Kitambo unajua studio ilikuwa a very rare thing, na mkienda studio mko mnapanga line, so mko wengi, so na buda jo kuna 30 minutes, beat yoyote ile hata iendani na hiyo, haiendani na kile unasema, but juu time limitations.
Unasema tu vitu zako.
I'm try to beat the clock.
Yeah, we try to beat the clock. Yeah. Lazima waki umechangamka. So yeah.
Yeah. Yeah.
So buda jo, tumeshukuru. Yeah, hii session ilikuwa moja wasa walikuwa wamelook forward to kabisa.
Manze umenisaka mbaya. Unajua mimi sifanyagi manini sana. So wase hata wajui.
Yeah, najua.
Kuna watu hata wanajua doba zangu, unajuangi vile mimi bonga. Wajui hadi sauti yangu inasoundaje, so.
Yeah.
Yeah.
But nakumbuka wase walikuwa kuna time wasema wamekuhanda, ilikuwa ni Twitter, ako like ishia ishia, iko nini, ishia.
Sasa ulikuwa nataka kujua hiyo story hiyo mzing, lakini ni hivyo tu vile nimebanja.
So ni poa, asante. Yeah, hiyo story isha nini. So alafu pia nini, consistency yako ya album sio nimeifind ikiwa interesting kwa saizi this is your fourth project, eh? Fourth project, na hapa katikati si pia umerusha tu mixtape hapa na pale.
My PP. Like basically napendaga kuput thoughts zangu pamoja in a project so that you understand akili yangu iko wapi.
Yeah.
Unajua singles bro, alafu being that sahii pia kufanya doba commercially, pata singles saa zingine unatoa tu ngoma yenyewe unataka tu wasee wajibambe. No meaning behind it, it just has a great vibe, yani unataka tu ngoma iende itachezwa bukla ama wasee tu wasikie wakisikia tu kusikia ngoma.
Yeah. Yeah.
But now when it comes to kumake muziki, yani unajua album inaniallow mimi niimbe hizi vitu personal things, yani about my life, yani vitu nataka ukikaa chini ukisikia unaona kama vile unasema ati nasema mother amesharudi dala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jua ni kitu wasee wengine wanapitia. Mtu unafika time pia inaenda una grow. Unajua yani kuimba tu vitu, kuimba tu about life.
Yeah.
Sipendangi pia kwa ule msanii mwenye nilikuwa tu na doba tu za ufala tu ati hapa until ile siku na return nikilook back nikiangalia legacy yangu na mamziki zangu ni mamziki za udu.
Yeah.
Juu unajua tuko na wasanii kao pia wenye tu ukiona yeye msee hizi madoba zake zilikuwa zinakaaje, unajua.
Yeah.
Like don't lose yourself yani in the commercial aspect of making music.
Yeah.
Album inaniallow me ku retreat back to my corner, ku find yani ku go deep yani yenye siezi saa zingine na singles. Because unajua audience tuko nayo they never appreciate yani mziki yenye ni deep sana.
Yeah.
Unajua wana expect mziki deep yani waimbiwe na kina Christina Shusho peke yake, lakini wewe ukikuja na mziki deep wa connect sana.
Yeah, najuaga hivo.
So niko tu na hiyo audience yangu yenye Usikize hizo maalbum yani.
Yeah. Okay. Alafu kwanza nikuzimenikumbusha pia kuna hiyo line yako moja ilinibambaga sana vile unasema kuwa hater ni easy siku hizi ama kitu kama hiyo.
Kuwaita ni hizi siku hizi na mafake accounts ni mingi kwa mneti, iko typing, tweeting, but hawezi ni bully mimi.
Yeah. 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 Yeah, kwani una feel hivyo like kuwa hater saizi?
Asi ni rahisi tu, si unajificha tu na account, fake account tu fulani yenye msee ajui ni mwafa nasema hivyo.
Fake account, eh? Yeah. Unachocha tu pale.
Unaona? Unabonga vile unadai, unajua. So since hatujui ni wewe, wewe unaona uko na hiyo freedom tu ya kukua hater.
Yeah.
Juu most of wasee wanakaga manini maheta, unapataga ukimwambia ah, kwenda akikuja kwambia sijui nini nini, unamwambia wewe kwenda huko, matako. Akwambia ah, bazenga, lakini unajua mimi ni fan. So unapata pia sasa ametumia hating as an avenue of getting your attention.
Yeah.
Mtu anajua maybe uta reply. Unajua pia si vile tumereziwa, si nini, urespond to negative
Yeah. More than positive.
more than positive. Kuna time ilikuwa hiyo, lakini ikakuja nikaona ah, ama hater pia kwende huko. Siku hizi na respond ya mafano na bonga fiti, unajua.
Yeah.
Maybe once in a while ndo hater akileta kichwa naambia wewe matako wewe. Sukaimbe wewe, sukaimbe. Si studio ni ngapi Nairobi? Wewe sukaimbe ngoma yako noma.
Yeah.
Juu pia Kenyans have this habit of just hating on things for no.
Wanakuwaga na hizo.
Unajua Kenya wanaweza hate on event yenye hawajaenda.
Yeah, najuaga hiyo.
The next morning mtu anakuja kusema hiyo event haiwezi na kuenda.
Yeah.
Haikuja.
Haikuja na hukuenda wewe, sasa hukukua wewe hata haujui vile vibe ilikuwa.
Haujui vile vibe ilikuwa.
So why are you hating on something you don't understand hata?
Yeah, najua hiyo nini. 'Cause hata sisi huipataga hiyo nasema, why didn't you ask that question? You're a very bad interviewer.
Ambia wewe uanze podcast yako.
Yeah, jo, naambiaga msee like hii kitu ni yeah.
Na those set of questions. Yeah.
Niliona unaambiaga mse mwingine kuna place inaitwa Kajitombe.
Yeah.
Nikajitombe.
Yeah, sasa kajito mbe.
Yeah.
Kwenda huko, enda ungoje hapo man.
Endo ngoja hapo. Yeah, nakuja, siwezi hata kukuja as long as umefika before mimi.
If you think I'm not doing it well, bro, do it then.
Yeah.
You do it.
Like watu wanakuwaga experts in everything. Alafu wajuage like mufi, like being an artist, you're putting yourself out there. It's a hard thing.
Ko vulnerable yani.
Yeah.
Ni vulnerability yangu na bring to the world.
Yeah. Alafu we usha go through your experience ya like maybe your first days ile umeenda kwa stage na everything just went wrong, either mkabuiwa ama mka
Sasa mi sijai buiwa yani, ati kubuiwa. Kubuiwa ndo sijai buiwa.
Oh, uko lucky, yeah, hizo.
Mi I think tu nakaga tu na like I don't like ukiona most of my shows I think iko tu hata tene.
Sisemi ukiwa saizi, nasema ukiwa ka upcoming. Yeah.
Sina kama nilikuwa naenda hizo manini like freestyles za battles, masaifa manini, na unapata na bamba wasee mbaya.
Yeah.
So ilikuwa pia inani motivate, naona basi niko na kitu noma.
Yeah.
Kama sasa unaweza bambika hivyo, inamaanisha niko na something yani. So sijai experience hiyo ati sasa wamebu kutoka tu tene yani.
Okay. Oh. Kwa sababu upatiaga tu ase story ya kuna time tumeenda Kisumu back in the days.
Hey.
Ya time Jua Kali alikuwa Jua Kali iko at the top. Then tulikuwa na mlami fulani best yetu.
Jua.
Ashaenda akaambia au mapromoter ama nini nini, like yeah, niko na mabeste zangu fulani na ni maartist na ni marapa.
Were deadly.
So cheki hii ni Kisumu. Jo unajua wajaka vile ni wajinga.
Wajaka jo.
Hii wacha nini tuende pale. Alafu tuko ile time tunapenda rap. Unajua vile ukipenda rap mtu juaga yeah, boom bap.
Boom bap bro.
Unajua kitu ni kali. So tumeenda pale yo yo. Nilisikia tu mjaka fulani yo Marchia. Sijaisahau hiyo siku.
Toka hapo bwana.
Yeah, jo. So ile time ilikuwa serious ni time alianza kusema mnaanza kunikashesha bwana, nitarusha hii chupa.
Lakini
Tulikat ile keep it short. Hata tukumaliza ngoma moja.
Mliwaambia like sawa sawa next time.
Yeah,
But
Mli sign out.
tulitoka kwa stage.
Mkusign out.
unajua like hadi huku hivi my area nasikia wasanii wakicomplain like Kisumu is the hardest crowd yani yenye inakoga Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
If you go to a show in Kisumu na ukili, wewe ni msanii mnoma. Kisumu au Bonda wanakuanga literally wanasema nini hizo unaimba bwana, toka hapo, tunataka inda.
Yeah. Yeah. Alafu inaweza get violent very fast. Yeah.
Nishakuwa shuko sana dunga na visu uko down.
Yeah, wanakuwa
Udhumu inakaga noma.
Sijui mbona wajaka jo, yani hiyo kitu inakaga imetoka wapi yani hiyo tu kwa violent na fujo.
Hiyo I don't know. I think ni pia vile system imetupitisha design ingine, anga lazima ikue next level yani.
Ui.
I think kuna hiyo.
Wasa wanakaga tu wamebonda tu yani, unashindwa rada.
Yeah. Ah, then wewe basi uko lucky jo, hujaikapitia jo.
Sija experience.
Hiyo ikuwagi experience poa. Hiyo experience ya una nini hiyo, 'cause I mean nimebuiwa mara kadhaa pia nikiwa seko, vile nilikwambia hapo nilienda na Maganet Silk.
Mm.
Alafu sasa this time ilikuwa tu juu tudem twa hii Moi Girls, hii Moi Girls yanaitwa ya hii Cubs.
Cubs. Mm.
Jo, nilikuwa pale Christ in his King, nikasikia, "Boo!" 'Cause walikuwa na invite different schools.
Mm.
So the reason sasa ni juu the other year nilikuwa nimetesa kabisa, so nikajua this other year now Babylon lazima tu chant down.
Umekill.
Yeah, niliend up nimeshanga.
Mm.
Ulikuwa unaimba reggae aje?
Nilikuwa napenda reggae sana jo. Hiyo time nilikuwa mrasta jo.
Hiyo ni crazy.
Mi unajua hip hop sikuwa nataka story ziko mababi. Kuzajua kitambo hip hop ilikuwa inachukuliwa na mababi.
Ilikuwa ni ya mababi.
Yeah. Then tukakam tukaitake over, so kuna hiyo jo. But vile nilikuwa sema buda, tumeshukuru kabisa.
Bless, bless.
Imekuwa ni 249, eh?
249.
Yeah.
Yeah, tumebanja 3 hours.
Yeah. Si ndio?
Ni actually ni 249 na almost
Hey.
Yeah.
240.
Hey, sijai banja that long kwa interview, man.
Yeah.
Yeah. Ni vile hii unajua yetu ni conversation.
But ulikuwa umenisakanya, ulikuwa unanisakanya manze na kuwa busy. But at last nikasema, juu ulikuwa umenipigia. Unajua wewe ni msee na respect sana, ukinivutia tenje hivyo unajua unataka nitokee.
Yeah.
Mm.
So nataka sikutokea hivyo mapema, nili make it like, nili make it a priority, lazima ni muok.
Yeah, tunashukuru.
Unaona hadi nimemuok tu yani Lonzo. Unajua sasa wangu uko busy tu ni wanisumbua, si acha tu nitokee.
Yeah, nicheki. Yeah, alafu pia wasajue jo Midas Touch iko out.
Yeah.
Stream the album.
Album kali jo. Yeah.
Stream the album Midas Touch out in every platform, yani zote.
Yeah. Sindio yako ni platform, 'cause I think nimecheki both Spotify na Tidal, 'cause Tidal ndio vitu moba zikuagi. Nimeona mpaka Tidal, so najua iko kila pahali.
Iko kila mahali. Kila pahali manze, stream the album. Boom.
Yeah. Alafu to spread your positive energy, sindio?
Support it, positive energy. Na wase wache utiaji.
Yeah.
Wase wache utiaji. Hata huyo mzinga ache urazi.
Yeah, elewa.
Atulie tu, atulie tu, akue tu msempi. Yeye ni OG sahi.
Oh, umerudi.
Sahi yeye ni OG, ni msee anafaa anaonyesha mavijana njia. Si kwanza urazi, lakini all in all. Big up kila msee amekuwa akisupport manze. Bazenga Dadi ndo nimefika area, iko nini?
Yeah.
Ni kubaya sana.
Wazi wazi jo. So tukimalizia tukisema eka nene.
Iko nini?
Iko nene.